Jino, hata Wamasai wanang'oa nini? Wanang'oa jino. Zamani kwao walikuwa wanang'oa jino kwa jambo moja, kwamba mtu anapoumwa akifunga mdomo kwamba amekata kauli hawezi tena kula au amepata homa kali hawezi kula, basi ule mwanya walikuwa wanautumia kuingizia nini? Maziwa. Kwa hiyo kuna mambo yanayotokea kwenye mila na tamaduni zetu. Kwenye mila na tamaduni yanaonekana ni sahihi, lakini kwa kweli ni sehemu ya ukatili, kwa sababu umemfanyia yule mtu hakuwa na uhiari wake. Alizaliwa vizuri, hakuwa na hizo alama, lakini mmemchora kwa lazima. Atauguza vidonda na baadaye anapokuwa mtu mzima anakuwa hajipendi kwa kiwango kile, anajiona kama mimi ni tofauti na wengine. Wangapi tumeelewana? Kwa hiyo hili la tohara kwa Wamasai ni jambo la kimila na tamaduni za kwao. Kuna wengine wanajisifia kabisa, yaani kama akikutana na wewe ulienda hospitali na kuona yani wewe hamna kitu kabisa. Lakini kuna wengine kwa kweli ni maumivu makali na wanafanywa kitu ambacho wakati mwingine sio hiari yao, analazimika tu kwenda kufanyiwa vitu hivyo. Tunakushukuru sana mchungaji kwa somo zuri. Tunazo fomu tungetamani mzijaze. Kwanza karatasi ya mahudhurio. Kuna ambaye hajaandika jina lake? Wote tumeandika. Tunazo fomu, kama unaweza kuijaza leo leo ingekuwa vizuri. Ukishindwa basi ijaze, lakini kesho uirudishe. Hii fomu inatupa tathmini kwa sababu tumepanga tutakuwa na semina wiki ya Pasaka, lakini tutakuwa na semina ambayo tutaifanyia nje hapa. Tunajaribu kuangalia labda tuende kwenye mbuga gani kuwe na utalii pamoja na semina ya vijana. Kwa hiyo tunajaribu kuligawa kundi katika makundi tofauti tofauti, na semina kipindi cha Pasaka na kuna semina kipindi cha mwezi wa 6. Tunategemea watu watakuwa wako likizo. Hiyo ya mwezi wa 6 itakuwa ni kwenda nje ya mkoa kabisa kutafuta sehemu ya kukaa na kujifunza. Kumeona muda ni mdogo kwa mwalimu eh? Yaani tungetamani angekuwa hata na masaa matatu manne ili tuulize, tuzungumze kila kitu. Tuna imani tutakuwa tena na nafasi hii. Hii fomu ina sehemu, naomba mnisaidie kuzigawa haraka haraka. Tusaidiane mara moja. Mwinjilisti, naomba mnisaidie, nyingine ziko hapa kwangu. Saidieni kuzigawa haraka haraka. Alafu nikupe maelezo ya hizi fomu. Usimchukulie mtu ambaye hayupo eh? Na kesho kama leo wewe umeshajaza usijaze tena, mwingine anajaza kila siku. Hapo chini kwenye maelezo, kama kuna jambo ambalo unatamani kuliongeza, geuza karatasi tu, ongeza kwa huko. Geuza karatasi upande wa pili, unaweza ukaandika chochote ambacho unajisikia kuandika. Kile ambacho kinahusiana, labda kama hukupata nafasi katika maswali. Tumekuwekea maswali machache sana. Haya maswali yatatusaidia kuweza kujigawanya na kuweza kujua nipo kundi gani. Kuna ambaye hajapata, bado nyingine ziko hapa. Kuna ambaye hajapata, kama hujapata nyosha mkono. Kwenye kona pale, bado nyingine ziko hapa. Kama zimeisha tuambiane ili kesho ziweze kutolewa nyingine. Kuna ambaye hajapata? Wale wadogo kabisa wasioweza kuandika msiwape. Kama mkuja na mdogo wako mdogo, kama hajapata kipaimara asijaze. Yaani wajaze waliopata kipaimara kwenda juu. Kama hajapata kipaimara asijaze. Naomba pale kwenye nguzo, pale kwenye nguzo kuna mkono. Wale ambao wenye karatasi zimeisha, muhasibu naomba mpeleke hii moja, peleka hii moja zije chache, watapewa, wataenda kujaza, zitarudishwa. Naomba akupe kopi kama ambao hamjapata, nyosha mkono. Akupe kopi kama 10 za haraka haraka kwenye fomu hiyo. Asante. Naomba nitumie ya kwako alafu utajaza. Naomba nitumie ya kwako. Haya, alafu utajaza. Hii fomu ina sehemu ya kwanza ya jina. Alafu kama una simu ina sehemu ya kujaza namba yako ya simu. Nini maana yake? Tunataka tukufahamu, tujue na namba yako ya simu.
ili baadaye tukugrupu. Tunataka tutengeneze makundi rika. Makundi rika yatatusaidia kujua rika gani lifundishwe nini, rika gani lifundishwe nini. Sehemu ya pili linahusiana na umri wako. Umeona pale miaka 10 hadi 15. Kama uko kwenye miaka 10 hadi 15, kwa mbele pale unaweka tiki. Umeona eh? Alafu kuna miaka 16 hadi 22 unaweka tiki. Kuna 23 hadi 30. Alafu kuna 31 hadi 35. Kwa kama mimi nina miaka 10 hadi 15, kile kisanduku kilichopo mbele yake pale ambacho kipo wazi ndo nitatiki pale. Kwamba mimi niko katikati ya umri huu hapa. Sio miaka 10 na 15, yani kuanzia miaka 10 hapo katikati hadi miaka 15. Kisanduku cha pili ni kuanzia miaka 16 hadi 22. Hata kama niko umri wa katikati hapo na tiki pale mbele yake. Alafu kuna elimu. Elimu tumeandika elimu ya msingi, sekondari, chuo na ufundi. Kwa utatiki pale chini. Sasa hapo kwenye elimu tumeweka chini. Kama mimi elimu yangu ni elimu ya shule ya msingi, darasa la kwanza hadi la saba, na tiki pale chini. Niko sekondari na tiki pale, au nimemaliza sekondari, elimu yangu ni ya sekondari na tiki pale, ni ya chuo na tiki pale, ni ya ufundi na tiki pale. Kazi yako kwa wale ambao mnafanya kazi. Kama ni mwanafunzi utaandika tu pale mwanafunzi. Kama unafanya kazi utaandika kazi yako. Nini maana yake? Tukikugrupu tuna uwezo sisi kanisa wa kumwandikia mwajiri wako barua tukamuomba ule wakati wa semina, kama inaenda semina ni ya kwenda nje ya mkoa, basi tunaweza tukakuombea ruksa kwa mwajiri wako kwa barua maalumu ya kanisa. Lakini pia tunataka kujua kazi yako ili tujue watu sisi tunajishughulisha na nini. Je, upo kwenye mahusiano ya kimapenzi? Usione aibu. Sawa eh? Mbona hapo mmecheka sana? Najua wengi mtaandika hapana. Yaani ni vizuri ukawa wazi. Nilikwambia msingi wa haya maswali sio mchungaji kukuchunguza. Ni tuweze, inatusaidia sisi kujua okay, tuna kundi la vijana ambao kwenye mahusiano. Sijakwambia unafanya mapenzi, uko kwenye mahusiano. Mimi ni mwanaume, una msichana, au ni msichana una mvulana. Alafu mnaambiana mnapendana na unaambia bwana mimi nataka nje nikuoe. Usiogope, najua bado uko kwa baba na mama, unadanganywa na unamdanganya mwenzako. Wewe andika tu ndio au hapana. Sawa eh? Je, umewahi kuhudhuria semina za vijana? Pana ndio au hapana? Kwa weka tiki pale. Ana mwisho jibu kama ni ndio, je, ni masomo gani ulijifunza? Sawa eh? Tunataka kuangalia kama tunataka tufundishe labda kundi la miaka 23 hadi 30. Sawa eh? Tunajua kwenye hili kundi wengi wameshajifunza labda urafiki, uchumba hadi ndoa. Kwa hatutaweka nguvu sana hapo. Tutaweka lakini tutaweka kidogo sana, lakini tunajua kundi hili urafiki, uchumba hadi ndoa wamebobea. Sio somo geni. Sawa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo utatujazia hapa, tumekuwekea nafasi 4 za kujaza. Labda mimi nilijifunza kijana na uchumi. Nilijifunza urafiki, uchumba hadi ndoa. Mimi nilijifunza jinsi gani kijana aitengeneze njia yake. Kwa hiyo utatuandikia. Ukiona hapatoshi hapo chini, geuza karatasi yako kule nyuma, unaweza kuongeza namba 5, namba 6, namba 7, tujazie pale na sisi tutapokea na tutafanyia kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame tuombe. Kama njoo andaa sadaka yako, shika sadaka yako kabisa tunapoomba. Tuombee pamoja na sadaka. Fomu ukiweza kujaza na kutuachia leo itakuwa vizuri sana, ili kesho usio kaenda nayo ukaenda ukaisahau, tunaziprinti kwa gharama, au sio ukaitumia ndo ya kumwandikia mchumba barua. Mwingine anaweza akageuza hiyo karatasi akaandikia barua.
Asante. Na mzee, naomba ulete kikapu hicho. Tunapofanya sala tunatoa sadaka alafu tuna kwenda nyumbani. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Funika macho yako. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu. Baba, tumepata nafasi ya kujifunza ukatili wa aina mbalimbali. Yamkini vijana hawa wako ambao wamefanyiwa ukatili na hawakujua kwamba vitendo hivyo wanavyofanyiwa ni ukatili. Wako ambao mioyo yao ina majeraha, wana huzuni, wana machozi wakikumbuka mambo waliofanyiwa. Lakini wako ambao walikuwa wanajifanyia ukatili wao wenyewe pasipo kujua, na wako wanaowafanyia wengine ukatili pasipo kujua au kwa kujua. Tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba, ukatusaidie kuondoa ukatili katika maisha yetu, katika kanisa na vijana hawa. Neema yako na uso wako uwe pamoja nao, ukiwalinda, ukiwapigania, wayaishie matendo mema, si matendo maovu. Sante kwa ajili ya mwalimu mchungaji Itika, ambaye Baba umempa mafuta ya kusema na kundi hili. Baba, tunaomba umbariki, umlinde yeye na familia, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni praise team, wakati wanaimba tutatoa sadaka, tutakuwa tunakwenda. Walimu wako na wazee wa kanisa na viongozi, kama umemaliza kujaza fomu ikabidhi tu kwa wainjilisti. Wale viongozi naomba msimame hapa, na viongozi wa vijana walioko msimame hapa ili muweze kupokea fomu. Kama umejaza fomu yako unaweza
Ameniambia
ukitoa sadaka unaweza kwenda.